Nimeomba niongee na nyie ili nipate kutangaza tena kwamba mwaka huu vile vile tutakuwa na duru ya tatu ya Rombo Marathon and Ndafu Festival. Ni bonanza la michezo ya marathon, tamasha vile vile la nyama choma, vyakula vya asili kama chakula kinaitwa ng'ande, ngararimo, mbege nzuri na vinywaji vingi. Rombo Marathon na Ndafu Festival itafanyika tarehe 23 mwezi wa 12 mwezi huu kuanzia viwanja vya Kilombero kule Rongai. Mle ndani kuna half marathon kilomita 21, kuna kilomita 10 kutembea msituni kwenye msitu wenye kiza kinene na mandhari mazuri ya kuvutia. Kutakuwa na kilomita 5 vile vile. Tarehe 23 mwezi wa 12 ni siku mbili kabla ya Krismasi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuja siku hiyo kujifua tarehe 23 ili uweze kujichana tarehe 25 siku ya Krismasi. Baada ya mbio tuna matenti, kutakuwa na choma choma nyingi, ndafu choma ni nzuri, walikuja mwaka jana wanafahamu. Kutakuwa na vyakula vya kienyeji na burudani. Kama ilivyokuwa mwaka jana, watu wengine walikuja na watoto vile vile. Ambao walishindwa kuja kukimbia au kutembea walikuja tu kuhakikisha kwamba wanajiunga na watu wengine kwa ajili ya shughuli hiyo. Na kama kawaida, marathon hii inatumika vile vile kwa ajili ya kufadhili shughuli mbalimbali. Mwaka jana tulitumia kwa ajili ya swala la elimu na afya, hospitali ya Huruma pamoja na shule za serikali. Na mwaka huu tutaendelea na msukumo huo huo kwamba kitakachopatikana cha ziada kinachozidi gharama ya kuendesha marathon hii tutakipeleka vile vile katika hospitali yetu ya Huruma ambayo ujenzi wake unaendelea vizuri sana, ili iwe ni hospitali ya rufaa ya ngazi ya mkoa pale Rombo. Na vile vile tutaendelea kukamilisha ujenzi wa vyoo vya shule za serikali katika wilaya ya Rombo. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote, na kwa kweli wako watu nje ya Tanzania wanakuja. Nimepata taarifa juzi hapa, rafiki yetu mmoja yuko Botswana, wanataka kuja na timu ya Botswana kuja kukimbia kule. Sasa hizi sio international marathon yet, lakini wanakuja kwa ajili ya burudani. Wakenya kwa kweli wanakuja kwa wingi sana, kwa sababu wanakuja ili kushiriki kwenye marathon, na vile vile kama nilivyosema, unajifua na unajichana siku hiyo hiyo, unaanza kujichana, unajichana tarehe 24, 25 ndio hivyo tena. Karibuni sana. Marathon hii na Ndafu Festival pamoja na kutumika kama burudani kwa washiriki, lakini vile vile chochote cha ziada tunachopata tunapeleka katika ustawi wa jamii, na pengine hiyo ni muhimu kuliko kauli mbiu. Tangu nianze kuwa mbunge Rombo, kabla hata tujateuliwa kuwa kwenye baraza la mawaziri, niliandika barua kwenye nyumba zote za ibada Rombo kuomba ndugu zetu wote wa Rombo wakati wa Krismasi watembelee shule walizosoma kwa minajili ya kuona hali yake na kuona wanaweza wakafanya nini. Tulianza kampeni ya kujenga vyoo vya kisasa vizuri katika mashule yetu, na mfuko wa jimbo wote tunaopata tunaelekeza huko. Tunaenda vizuri sana. Ukichanganya marathon, ukichanganya na mfuko wa jimbo na juhudi za serikali, nadhani Rombo itakuwa ni wilaya ya kwanza kuhakikisha kwamba shule zake zote zina vyoo vizuri sana. Na napenda niseme hili nililianza nikiwa mbunge, waziri tulikuja kuteuliwa na kuapishwa tarehe 9 2020. Lakini jitihada hizi zilikuwa zimeshaanza. Tuliendelea nazo nikiwa waziri wa kilimo. Sasa nimekuja kuwa waziri wa elimu, utaona vile vile naweka msukumo kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tuna vyoo vizuri, kwa sababu kwa kweli ni muhimu sana kwa watoto wetu kusoma vizuri, na hasa mabinti zetu wanaposoma shuleni wasione changamoto kwenda shuleni. Kwa hilo lipo, tuna kampeni kubwa inaendelea pale Rombo. Kuna hospitali ya Huruma, ni hospitali ya kanisa, lakini tuna uongozi mzuri sana pale, na wananchi wa Rombo wamechangia sana, na watu wengine, wadau wengine kutoka nje ya Rombo, kuhakikisha kwamba ile hospitali tunainyanyua iwe ni hospitali yenye kiwango cha rufaa ya mkoa, ili katika ndani ya wilaya yetu mtu ukipata matatizo umeenda kwenye hospitali ya serikali iko pale nzuri, imetengenezwa na serikali. Ukihitaji kwenda kwenye rufaa sio lazima uende KCMC mjini, unaweza ukatibiwa pale pale.
Hilo ndio jibu langu kwa upande wa swala la kwanza. Lakini la pili, lengo la marathon hii ni kwenda kuenjoy kwa ajili ya afya. Kwa kuanzia hapa, kwa kweli ni relaxation. Watu wengine wanatembea tu, na ningependa nawaalika wote mje kutembea msituni. Utapenda, kijasho kitakutoka kwa sababu kuna vilima humo. Kijasho kitakutoka. Na ukumbuka duru ya kwanza kuna watu walifika njiani wakataka kurudi. Kwa hiyo unatembea kilomita 10 unadhani si ile mama. Alafu unarudi. Kwa hiyo unakuwa kweli umechangamsha mwili, na wakati unajiandaa kwa kitu kama hiki utakuwa unafanya mazoezi kabla ya siku yake. Kwa hiyo ni swala la afya la kwanza, namba moja, afya yetu sisi, burudani na afya. Sasa mbele ya safari tunavyoona, na niseme ukweli, hata sisi wenyewe tumeshangazwa na jinsi ambavyo umaarufu wa Rombo Marathon ulivyokuwa. Duru ya kwanza ilianza, tunafahamu changamoto zake. Sisi tukadhani watu watalalamika sana, kumbe wakatutia moyo, wakasema endeleeni, mmeanza vizuri. Duru ya pili mliona mpaka masista wengi wa kanisa Katoliki walikuja wakakimbia. Picha zimeruka, nasikia mpaka masista kutoka nje ya nchi na wenyewe wanauliza hivi, siku nyingine mtuambie mapema na sisi tuje tushiriki katika marathon. Tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu na jitihada zetu kwamba duru ya tatu iwe nzuri zaidi. Lakini sasa hivi tunaliangalia kama ni kujenga afya yetu, kujenga burudani na kutangaza utalii katika wilaya ya Rombo. Watu wengi hawajui kilele cha mlima Kilimanjaro kiko Rombo. Yaani pale juu kabisa, pale ambapo ukifika unasema ndio point ya juu kuliko point zote Afrika, iko Rombo. Lakini bado hatujakuza utalii vya kutosha katika wilaya yetu ya Rombo. Hasa kule tunakofanyia Rombo Marathon kuna msitu mzuri sana. Ni ardhi ya kijani inavutia. Kwa hiyo tunapofanya haya mashindano vile vile tunaamini tutahakikisha kwamba tunavutia utalii Rombo, mahoteli mengi zaidi yajengwe na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa tu, malengo yetu. Sasa tunavyokwenda, inavyozidi kuongezeka, pengine itatumika kwa ajili ya kukuza vipaji. Ile half marathon kwa kweli ndio hasa competitive. Kwa wale elite runners ambao wanakimbia, tunapenda wakae mbele, wakimbie, wa record time zao, na huko mbele ya safari tutakuwa na kilomita 42. Na lazima niseme leo mbele ya safari tutakuwa na Tour di Rombo, baiskeli, mashindano ya baiskeli ndani ya Rombo. Tumeshatangaza muda mrefu, lakini tunaangalia logistics namna kuhakikisha tunayafanya vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakwenda. Kwa sasa hivi mtu yoyote tu, sio lazima uwe mwanamichezo, njoo tembea, kama anavyosema jifue kabla hujajichana. Ukijichana tu hujapiga zoezi kidogo, unaweza kupata changamoto ya afya. Au vipi? Hilo swala la Simbu ni swala zuri, mimi nalichukulia kama pendekezo moja zuri sana. Na namna mojawapo ya sisi kwa Tanzania lazima tujitahidi kuwaenzi wale waliofanya vizuri sana. Mimi naomba nilichukue hilo. Ni kipindi kweli cha likizo vile vile, na ndio maana tumechagua tarehe 23 mwezi wa 12 kila mwaka, 2 days kabla ya Christmas. Watu wengi wanakuwa wameshachukua likizo. Itakuwa siku ya Jumatatu, lakini tunaamini watu wengi watakuwa wamechukua likizo kwa ajili ya Christmas. Na mbio hizi sio za watu wa Kilimanjaro wala wa Rombo tu. Kwa wale waliokuja mwaka jana, utashangaa watu wamesafiri kutoka mbali na waliomba sana wajue mahali pa kulala. Rafiki zangu wengine wametoka Kagera walikuja kwa ajili hiyo, na wengine walikuja kutoka Dar es Salaam kwa sababu walikuwa wanajua kwamba tarehe 23 wakimaliza mazoezi 24 wataondoka na kurudi maeneo yao. Lakini wanaotaka kubaki kule kwa sababu ya Krismasi, basi kuna shughuli nyingi, burudani za kukaa na familia. Kuna hoteli nyingi sana ziko pale Moshi, ziko Arusha na kadhalika. Na wanaotaka kuvuka Kenya sio mbali sana, kuna mahoteli yamevuka mpaka kwenye mpaka kule. Kwa hiyo sisi tunaona ni kipindi cha holiday ni kizuri vile vile kwa watoto na watu wazima. Watoto tunaandalia burudani zao na zawadi zao vile vile wanapokuja kwenye mashindano haya. Wazee, kuna wazee, mzee mmoja nilikuwa naye kwenye Coastal City Marathon, Profesa Makundi, nitamtaja kabisa. Alikuwepo pale na aliitwa akapewa zawadi na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu ambaye alikuwa ni mgeni rasmi wakati ule. Kwa hiyo tunaangalia watu wa umri mbalimbali. Kwa hiyo wote karibuni.